Ana uwezo. Na kwa bahati nzuri hili ni chaguo la kocha, kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi, Romain Folz yeye ndo kampendekeza Andy Boyle kwenye Africans ili wafanye nini, wamsajili.
Romain Folz.
Umeona eh? Kwa hiyo inawezekana kuna kitu kakiona na inawezekana anaweza akapata nini, akapata nafasi, lakini sio guarantee kuja hapa na kuweza kufanikiwa. Umeona eh? Lakini ni mshambuliaji mzuri na ana uwezo mkubwa sana wa kufunga. Kiukweli kwangu mimi, kwa jinsi ambavyo nilivyomwangalia, ni target man mzuri sana. Lakini kwa Jonathan Sowah kiukweli Yanga wangempata, nafikiri ingekuwa ni bora zaidi, kwa sababu alishaizoea ligi kwa miezi 6 ya mazingira, alishajua udhaifu na ubora wa ligi yetu.
Atmosphere ya ligi ya Tanzania.
Kwa hiyo nafikiri ingewapa meno makali sana. Na kiuhalisia binafsi nikimwangalia Jonathan Sowah na Andy Boyle, bado Jonathan Sowah ni bora kuliko Andy Boyle. Mimi nikimwangalia binafsi kiufundi, yeye namna ambavyo amekuwa ni msumbufu kwenye eneo la ulinzi la timu pinzani, uwezo wa kufunga, utulivu wa kiakili, umeona Jonathan Sowah kwenye eneo la kiufundi ni bora kuliko Andy Boyle.
Moja kwa moja.
Nafikiri kitu pekee ambacho Andy Boyle anaweza kawa anamshinda Jonathan Sowah, Jonathan Sowah hajatulia, hajatulia tulia, mapepe ni mapepe sana. Huo ndio uhalisia.
Kwa upande wa Jonathan Sowah, mambo ana kile kidudu kama alichonacho Bernard Morrison.
Ni mapepe. Hajatulia. Morrison na tena umenikumbusha hii lazima watu waelewe. Wachezaji wengi wa Ghana ndio wako hivyo.
Alafu ndugu yake huyo.
Wana tabia hizo, sio tu yeye tu. Wafuatilia historia ya wachezaji wengi wa Ghana, wengi ni wakorofi, ni wasumbufu mno, ni watata watata mno. Honestly speaking, fuatilia. Sio yeye tu Jonathan Sowah. Wengi yani ni mapepe machachari, wako charming sana, ni kweli wanapenda sana, wanapenda masuala ya utani utani, lakini hawajatulia hata kidogo.
Hawajatulia. Kama
Ila unapozungumzia talent, uwezo, wamejaliwa.
uwanjani sasa. Wako vizuri. Kama jana tuliona kwenye peji ya Simba walikwenda kukitibua kidogo, watu wakaanza kushtuka shtuka.
Yeah.
Imepostiwa jezi afu na namba 6 pekee na maneno yenyewe yako 6. Na hii ilifanyika mara baada tu ya Young Africans kumtambulisha anaitwa Alassane Kouma.
Alassane Kouma.
Alassane Kouma. Jana matamshi yake haya.
Alassane Kouma.
Alassane Kouma unatakiwa uivute kidogo.
Yeah, Alassane Kouma.
Nilikuwa nazungumza na mtu ambaye anatafsiri, anachambulia namna ya kulitamka hili jina. Aliniambia ile si Kouma tunaisoma hivyo. Unatakiwa unaivuta kidogo.
Alassane Kouma.
Kouma, yes.
Yeah, of course. Alassane Kouma.
Kouma. Tuanzie hapa kwenye namba 6. Watu wanapata doubts pale jinsi ambavyo walikuwa wanaiona ile jezi.
Yeah.
Watu wengi mawazo yote wakisema ni deal done. Faila Sufi ameitoa Msimbazi. Na pia mwandishi wa habari wa kimataifa kutoka Ghana huko mmoja wapo pia alipost kuhusiana na hiyo jezi namba 6. Nikasema vipi kuhusu Kabwe na mwenyewe, mbona sijaona akizungumzia kwenye soka zaidi?
Kuhusiana na jezi namba 6, kiukweli nisiwe mnafiki. Hata mimi mwenyewe nilishtua.
Kitu gani?
Bwana vipi? Bwana vipi tena jezi namba 6 imekuweje? Mnaelewa vizuri eh? Nilishtuka nikasema hii shughuli, na ukiangalia kiukweli hata hivyo imetrend. Jezi namba 6.
Ukahisi kama ama Ibenge kachomoa huko Azam.
Nilikuwa naangalia hapa. Hapana. Nilikuwa naangalia jezi namba 6 ilipostiwa masaa mangapi? Masaa 18 yaliyopita. Ilikuwa ina like karibia 74,000.
74,000.
Comment 9,092. Alafu ukija jezi namba ngapi? Namba 8, si ndio?
Jezi namba 8 ya Jangwani, si ndio?
Young Africans bwana yenyewe na yenyewe ilipostiwa, jezi namba 8 ilipostiwa masaa 21 yaliyopita.
Kwa upande wa Kuma zilifuatana fuatana hizi.
Umeona eh? Like 63,000 lakini comment 2435.
Amepitwa engagement.
Ina maana jezi namba 6 ilitikisa. Hii inakuonyesha jinsi gani ambavyo watu wanasubiria kwa hamu usajili wa Simba. Honesty, kama kuna eneo ambalo Simba wanaweza wakafanikiwa sana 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 sana, mimi naamini ni kwenye eneo la social media. Sijui vizuri eh? Social media kwa maana ya kwamba mimi naamini wa kiuhalisia kabisa kabisa sajili zao zinasubiriwa kwa hamu.
Kila mtu ataka kufahamu.
Yani kila mtu atakufahamu. Unaona jezi namba 6 imeenda viral sana. Watu wengi wanazungumzia za kusana jezi namba 6 kwa sababu Simba, kwa sababu ya ukimya wa nini wa Simba.
Wa Simba.
Sijui umeelewa vizuri.
Nakuelewa kabwana.
Kwa hiyo siku ikija ikatokea Simba wameanza kutangaza sasa sajili zao, zitashoot, zitaenda mbali zaidi na watapata nandi hiyo engagement kwenye social media pamoja na YouTube.
Kwamba nini engagement ya kutosha. Na wale wanaolipia kwenye app zao huko pia watapiga na pesa.
Yani watapiga sana sana sana. Sio vizuri?
Na kwenye usajili wa Simba naona kabisa hakuna bias. Hata watu wa Young Africans na wenyewe wanahitaji kufahamu, watalipia tu haraka haraka.
Wanahitaji, unajua lazima wanahitaji kufahamu kwa sababu si watani zao wa jadi. Hata pia Simba na Yesu umeona na wenyewe wanahangaika, wanapita kwenye peji ya nandi ya Young Africans, umeona?
Yeah.
Kujua kwamba kitu gani ambacho kinachofanya nini kinachoendelea, ya umeona.
Kinaendelea pale. Lakini ukiangalia possibility ya Faisal Sufi kutoa Msimbazi ipo.
Kiukweli kwa Faila Sufi Feisal Salum Feitoto Abdalla kutoa Msimbazi, dili yake ni gumu. Unajua mimi ni mkweli sana. Napenda sana kuongea ukweli. Dili yake ni gumu kwenda Simba Sports Club. Lakini inawezekana. Binafsi mimi nimefuatilia Simba wameweka kama bilioni 2 hivi.
Bilioni 2 tu kwa ajili ya Zanzibar Pride.
Yaani kwa ajili ya usajili tu wa Feisal Salum Feitoto Abdalla. Wanamtaka, yani tu wa kweli Feisal Salum Feitoto Abdalla anatakiwa na Simba. Tajiri kaishaonyesha nia ya kumtaka kwa maana ya Mo Dewji, wale Jayrutty pia wanataka kuweka sajili ambayo waliahidi kuhusiana na mashabiki, mchezaji gani wanamtaka. Na dili ambayo inaonekana kuwa nyepesi na dili ambayo inaweza katikisa na mashabiki wakaenjoy ni dili ya Feisal Salum Feitoto Abdalla.
Ya Faisal.
Sasa
Na wanasahau yote yale kuhusu Mangungu, sijui aondoke.
ya tena mashabiki wa Bongo. Mashabiki wa Bongo.
Hautakaa wasikie.
Yaani wewe Mangungu mbaya kwa sababu hawapati mataji. Simba wafanyi vizuri, wamefungwa na mtani mara 5.
Wangepata makombe ingekuwa kimya ile.
Kaka, Simba akimpiga hapa Yanga mara 2 tu, Mangungu hatozungumzwa tena kwa ubaya, wala hutosikia kelele zote hapa za Simba. Sijui umeelewa vizuri. Hutosikia nini?
Kelele za Simba.
Honestly speaking, hutosikia kabisa kelele za Simba. Kwa kiuhalisia kwangu mimi naamini kuna eneo ambalo Simba Sports Club wanakutana na ugumu kwa sababu ya mkataba alokuwa nao Feisal Salum Feitoto.
Faisal.
Umeona, Azam bado hawako willing kumwachia.
Hawahitaji kufanya hicho kitendo kabisa.
Yeye hawako willing. Lakini Simba wanajaribu kupambana kuhakikisha kwamba wanashawishi Azam FC kumwachia Feitoto Abdallah. Umeona, na dondoso zangu nilisikia kuna kipengele ambacho Simba wanaweza wakakitumia kwa Feitoto ili kumpata kama jinsi alivyopatikanaga kwa kutoka Young Africans.
Kama Azam alipompata kutoka Azam.
Umeona? Umeona?
Kabla tukihama hapo, vipi tukizungumza ukitizama niliona Young Africans pia wame add contract kwa upande wa Dennis Nkane. Yes, kwa upande wa Dennis Nkane wamemwongezea mkataba wa miaka 2. Kwa hivyo kwenye mkataba wa miaka 2 inamaanisha kwamba Dennis Nkane bado yuko sana pale Jangwani.
Yeah.
Kwako wewe unadhani kuna tija na unafuu kiasi gani kwa Nkane kuongeza mkataba Young Africans?
Moja kati ya wachezaji ambao nawaonea huruma sana ni Dennis Nkane. Nafikiri kama Young Africans wana malengo naye mazuri, wamtoe basi hata kwa mkopo. Umeona? Wamtoe hata kwa nini? Kwa mkopo. Wamtoe kwa mkopo kwa sababu kuendelea kumwacha. Umeelewa vizuri?
Yes.
Kuendelea kumwacha ni kuendelea kukididimiza kiwango chake na kipaji. Sijui umeelewa vizuri eh? Kuendelea kumwacha. Kwa binafsi mimi nahitaji Young Africans kwa miaka miwili waliomuongeza na Dennis Nkane, basi wampe nafasi hata kumpeleka kwa mkopo labda Dodoma Jiji, wampe nafasi ya kumpeleka hata labda Mashujaa, wampe nafasi ya kumpeleka sehemu tofauti tofauti ili at least aendelee kudumisha kiwango chake, aendelee kuwa bora zaidi. Sijui umeelewa vizuri eh?
Ndio, kwa upande wa Nkane.
Kwa upande wa Nkane.
Kwa hiyo ulikuwa unahitaji angalau atolewe kwa mkopo.
Ya, tolewe kwa mkopo. Sijui umeelewa vizuri. Kwa sababu Dennis Nkane mwisho wa siku mpaka Dennis Nkane ameamua kuingiza kwenye masumbi anaanza kupigana sasa.
Na hii ni kwa faida ya kiwango chake.
Sio umeelewa vizuri. Na hapati nafasi. Akipata nafasi ni kwenye haya matamasha. Ndio anacheza maskini ya Mungu, au mechi zile za mwisho Yanga washamaliza shughuli ndio anacheza.
Lakini ana mashindano yake Nkane.
Ah, no.
Kuna Muungano Cup, kuna CRDB anacheza.
Wakati Dennis Nkane anatoka biashara anakuja Young Africans, alikuwa anaitwa Wanda.
Yes, Biashara United. Wonder Kid.
Sasa Wanda Kid kageuka kuwa Bad Kid.
Au Laughter Kid.
Au yani kawa sasa mwisho wa siku baada ya kuwa mchezaji kawa comedian kwenye klabu ya Young Africans.
Anafurahisha sana. Kuna jamaa mmoja aliniambia kimasiara lakini kwamba ukitafuta skills za Dennis Nkane YouTube unaletewa vichekesho.
Sasa hebu niambie sasa si mtihani huo kaka? Yaani kafikia Dennis Nkane kafikia hatua sasa kawa Comedian, yeye ndo anawachekesha wachezaji wa Yanga.
Wachezaji wa Yanga wanaenjoy.
Ya Dennis Nkane sasa hivi imefikia hatua maskini ya Mungu anapambana hata nje ya uwanja. Umeona? Nimemwona kwenye Da Boxing Derby, yupo anapambana na Kibwana Shomari.
Yupo kote huko na Kibwana Shomari.
Umeona? That is life to be. Umeona? Umeona? Yaani hiyo yote ni kwa sababu ya nini? Ya kutafuta maisha, ya kupambania maisha. Sio vizuri.
Sawa, mimi nahitaji pia tuje tuchakate kwenye usajili. Unajua bado hatujagusia vizuri kuhusiana na sajili zote za Young Africans kwa upande wa mchezaji mmoja mmoja na Simba Sports Club. Nikianza kwa upande wa Simba, Simba walikuwa wanamtaka Conte kwa inavyosemekana.
Yeah.
Wakamkosa, wakamchukua Kante. Conte, Kante. Kwa hiyo unadhani Simba chaguo la mwanzo la Moussa Balla Conte na huyu Kante ambao umempata ilikuwa zote ni mali ama kwa Kante ndio sehemu sahihi zaidi?
Mimi nafikiri Simba hawapaswi kukanusha kwamba walikuwa hawamtaki Moussa Balla Conte. Sio vizuri? Ila wanapaswa kufanya nini? Wanapaswa kukubali ya kwamba walimkosa Moussa Balla Conte, lakini wamefanya scouting nyingine nzuri ya kumtaka Alassane Kante. Sio vizuri? Wamempatia wapi? Bizertin pale pale Tunisia. Mimi nataka nione tu mimi msimu ukianza, of course tumeona ni mchezaji muhimu, ameagwa kwa mbwembwe, kwa heshima, sijui umeelewa vizuri eh? Inaonekana kabisa alikuwa ni mchezaji muhimu sana. Sasa mimi nataka nione umuhimu wa Moussa Balla Conte, lakini ubora wa scouting ya Simba kwenye kutafuta hao wachezaji bora. Sijui unanielewa vizuri? Yaani hilo mimi nataka nione scouting ya Simba ni bora kiasi gani baada ya kumpata Alassane Kante. Umeona? Ni bora kiasi gani? Ndio hicho ambacho kinafanya nini? Kinachoniumiza mimi kichwa. Kama watakuwa wamefanikiwa kufanya scouting nzuri na kufanya kuwa bora, akaja Alassane Kante akapambana hapa akawa bora zaidi. Sijui bora vizuri. Binafsi mimi naamini watakuwa wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Sijui bora vizuri. Kwa sababu itakuwa kwamba tulimkosa Conte lakini tumempata Kante, tena amekuja kuonyesha ubora.
Yes.
Na tulimpata Kante kwa bei rahisi na tumemfanyia pale pale scouting Tunisia. Inaonyesha jinsi gani ambavyo tumekuwa bora sisi kwenye eneo la scouting. Kwa binafsi mimi nataka nione Conte kwenye scouting, lakini Conte na Kante nani bora?
Ubora wa Simba kwenye nani bora? Tushike hapo kwanza tufahamu Conte na Kante nani bora. Twende break kidogo, tukirejea nadhani kila kitu kitakuwa sawa kwenye uchambuzi wa masuala ya yupi amesajiliwa kwa ni bora zaidi, scout ipi imekuwa vyema kwa upande wa Simba na Young Africans.
Yeah.
Tukirejea bado tutakupa utondoti ya kinifu. Niko na Hamis Kabwe hapa mjengoni. Yes bana, tumerejea tena, endelea kuikumbatia Cawabe Media sanjari kabisa nikiwa na Hamis Kabwe. Kaka, tuliishia kwa upande wa unataka kufahamu kati ya Kante na yes, Conte na Kante.
Conte na Kante. Conte na Kante.
Simba watakuwa wamefanya scouting bora kwa kiasi. Lakini matarajio yako ni baada ya kila mmoja kuwa uwanjani.
Kabisa. Baada ya kila mmoja, kwa sababu mimi sishamuona Conte vizuri sana.
Huko walikokuwa.
Sio huko alikokuwa. Tulimwona mechi hapa na Simba pia.
Na of course yes.
Sparks mimi nimezangaa mechi zake zote na Conte akiwa ndani. Mimi yani nimemuona. Mimi utanidanganya nini kuhusiana na Conte?
Nataka sasa akiwa kwenye ligi yetu kwanza pia.
Akiwa kwenye ligi yetu, lakini pia Kante, hii ni scouting ambayo Simba wameifanya ya kipekee sana. Nani alikuwa anamjua Kante kirahisi hivyo? Sio vizuri?
Lakini Simba wameenda wamefukunywa fukunywa, wamefanya ufukunyuku, wakampata Kante. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo Simba walimtaka Musa Bala Conte, wala ili wasikatae. Si umeelewa vizuri? Walimtaka wakamkosa. Ila wamefanya scouting ya kwenda kumtafuta Lassane Kante.
Kante.
Kwa hiyo wamemkosa Conte, wameenda kwa Kante. Tunataka tuone Kante na Musa Conte ambaye alimtaka mara ya kwanza, nani bora?
Nani kafanya scouting ya maana?
Je, Simba scouting walioifanya ni bora na ya maana kiasi gani?
Mwisho kabisa nitakuuliza swali, naomba nikumbushe, kuna swali nitakuuliza.
Sawa.
Uliza sasa mwisho kabisa. Tuchambue kwanza hao wachezaji alafu mwisho ndio kuna swali nitakuuliza, nataka unijibu nione kwa upande wako.
Sawa.
Turejee kwa upande wa ukiachana na Kante ambaye amesajiliwa na Simba Sports Club. Simba alikuwa anahusishwa na beki wa kushoto.
Yeah.
Wanakuwa wanaitwa nani?
Khadim Diaw.
Khadim Diaw. Lakini naona kama lile lake na lenyewe kama limepeperuka hivi, ghafla limekuwa kimya.
Yeah. Kwa sababu ya mkataba. Kwa sababu ana mkataba na Al Hilal. Kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi ambazo sio rasmi ni kwamba Simba hawajafikia kile kiwango ambacho Al Hilal wanakitaka cha fedha.
Tajiri kabana hela.
Si umeelewa vizuri eh? Wanaona wasitumie hela nyingi sana. Na wenyewe kama vile wanaona huyu anaweza kaja akakliki au asikliki. Lakini bado wapo kwenye mbio za kufanya nini?
Hawajiamini.
Za kumuhitaji. Wanatafuta fullback mwingine, lakini pia wanaangalia uwezekano kama watakosa fullback mwingine, wanaweza kufanya nini? Wakarudi na wakalifix ili dili. Kwa wazawa Simba na wanaona wamedelay kwa sababu tayari dili moja la mzawa lishakamilika wa beki wa kushoto ya Miraji Abdallah limekamilika jana.
Kwa upande wa beki wa kushoto ni yule wa Coastal Union
Lakini kama haitoshi pia nandi dili lingine ambalo linaenda kukamilika ni la nandi, ni la Anthony Mlingo. Si umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Ambaye anatokea Mashujaa. Na nandi Namungo. Si umeelewa vizuri? Na yeye ni fullback wa kushoto. Wanajaribu kupambana ili kuhakikisha kwamba wanaziba gepo ambalo liliwacha nani na Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior.
Mohamed Hussein Tshabalala.
Kwa hiyo wanaangalia huo uwezekano. Wako wanajaribu kupambana kutafuta fullback wa kushoto kwa ajili ya kuja kuziba nafasi ya Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior. Kwa hiyo wanahangaika huku tayari washapata mzao na wanahangaika tena kupata mzao mwingine kuja kuongeza idadi ya mabeki, mafullback wa kushoto, lakini pili wanahangaika pia kutafuta fullback mwingine wa kigeni, lakini wakiwa bado wanaenda kutolea macho dili la nini la Khadim Diaw, kwa sababu Khadim Diaw hahitajiki na timu yoyote zaidi ya Simba Sports Club.
Khadim Diaw.
Kwa hiyo hiyo dili ambayo haina pressure kwao. Kwa taarifa zilizokuwa nazo mimi, ni dili ambayo haina nini? Haina pressure kwao.
Pressure.
Kwa hiyo ndio maana unaona Simba Sports Club wamejaribu kuihold hii huku wanahangaika kutafuta fullback mwingine ambaye ana uwezo, lakini watampata kwa bei ya chini, hakuna vipengele vingi. Lakini pia wamesajili mzawa kwa maana ya Miraji Abdallah pamoja na Anthony Mlingo kutoka wapi? Kutoka Namungo, pia na yeye anahusishwa kwenda kwenye klabu ya soka ya Simba Sports Club.
Simba Sports Club wamehusishwa pia na wachezaji kutoka Sundowns.
Yeah.
Nadhani kuanzia juzi jana nimeona hizo tetesi zao zikiwa zinavuma kwamba ni deal done.
Yes. Yeah.
Kwa upande wa Rushine De Reuck pamoja na Neo Maema, yes.
Yes. Na Neo Maema.
Na mwenyewe pia anasemekana ni mwekundu na nyeupe, wamehusishwa na klabu ya Simba Sports Club. Lakini nikaona notion pia za baadhi ya watu ambao ni tunaweza kusema ni kama sisi watu wa soka wakizungumza kwamba ukiangalia ubora wa Mamelodi Sundowns, ukubwa wao, uwekezaji wao, Simba Sports Club hauoni kama wachezaji ambao wanakwenda kupewa kutoka Sundowns ni wale ambao tunasema kuna bidhaa ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Yeah. Yes.
Huoni kama wanapewa wachezaji ambao wameona Sundowns sisi hatuna matumizi nao kuliko wangechukua wale ambao walikuwa ni first 11 moja kwa moja?
Yeah, nakubaliana na watu wengi sana. Kumpata mchezaji grade A ambaye anatoka Mamelodi Sundowns anakuja kucheza Simba ni uongo na ni unafiki, na nitakuwa ni mnafiki nikianza kuja kukaa hapa nikasema titi mchezaji grade A namba 1, tuseme labda tuchukue labda Aubrey Modiba, tumchukue labda Marcelo Allende au Ribeiro Costa anakuja eti kucheza Simba, ni uongo. Umeona?
Why not Kabwe?
Ah, tu bado hajafikia nandi kwenye sio tu fedha kuwalipa wale ni ngumu sana.
Kwenye swala la uwekezaji sasa.
Sio vizuri. Kwa mfano Arthur Oliveira alisajiliwa zaidi ya bilioni 8 yule Mbrazil. Sio vizuri? Arthur Oliveira.
Oliveira.
Marcelo Allende alisajiliwa zaidi ya bilioni 6.
Mtu wa Chile yule.
Tuongee ukweli. Klabu gani ambayo inaweza katoa hizo fedha? Yule pale Feisal Salum Feitoto Abdallah Azam wamesema wanahitaji karibia bilioni 3. Watu wanahanya hanya, kila mtu anapita huku, yeye anapita huku.
Bilioni 3 watu wanahangaika.
Uongo kweli?
Wale vijana wa Kariakoo wanakwepa kwepa, wanabishana.
Kaka, sembuse bilioni 6, 7, 8. Hivi unafahamu kwamba Mamelodi Sundowns ndio wana mchezaji ghali zaidi barani Afrika ambaye ni Arthur Oliveira. Yaani kuzidi Al Ahly, kuzidi wachezaji wote.
Lakini nao wanasajili wachezaji wa bilioni 6 huko.
Ndio, lakini sasa mchezaji ambaye ana thamani zaidi na mchezaji ambaye amesajiliwa kwa fedha nyingi zaidi ni kutoka Mamelodi Sundowns. Still mchezaji ambaye hapati nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Mamelodi Sundowns, thamani yake ni kubwa pia kuliko hata mchezaji ambaye anacheza wapi? Simba Sports Club wala Yanga.
Sasa
Kuna baadhi ya wachezaji wakitoka hapa leo nakuhakikishia, akienda kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns, si star hapa Tanzania, haendi kutoboa, aenda kurukaruka kule.
Azoboi.
Kwa hiyo Rushine De Reuck kwanza alikuwa anaanza kwenye kikosi cha kwanza.
Lakini Mpanzu anatoboa Sundowns.
Hatoboi.
Jana wa
Kaka, lazima waanzie pale.
Pin Kamara.
Kuna standard wameiweka Mamelodi Sundowns pamoja na hizi timu zinazoshika nafasi ya kwanza kwa upande wa Afrika, Al Ahly, Esperance de Tunis. Kaka, is not easy wewe kwenda kugusa. Yaani muda wote inabidi uwe strong kiakili, uwezo, yani kwa maana mchezaji kiufundi,
Fedha. Of course kwa upande wa mchezaji mwenyewe.
yeye psychologically, kwa maana ya mentality ya kiushindi ushindi, ubingwa ubingwa, lakini kama haitoshi pia uwe na uwezo mkubwa wa kiufundi, sijui umeelewa vizuri, ndio uende ukapate nafasi ya kwanza kwenye kikosi cha kwanza. It's not easy. It's not easy.
Easy.
Kwa hiyo Rushine De Reuck alikuwa anaanza kwenye kikosi cha kwanza cha Mamelodi Sundowns, lakini historia ya majeraha ndio ilimfanya akatoka kwenye kikosi cha kwanza. Na kwa taarifa yako, unaweza kuwa kwenye kikosi cha kwanza cha Mamelodi Sundowns, ukitoka kuna mwingine akija akiingia pale, kuja kumtoa ni kazi kwa De Reuck, yeah, of course, kwa sababu baada ya kutoka wakaja wakina Mvala, wakaja wakaingia wakina Ricardo Kotze, na Ricardo Kotze na yeye alivyotoka na yeye kaingia mtu kama Lebusa,
Kwa ndio kilichotokea kwa De Reuck. Kaipata shughuli.
na yeye kuingia wamemuacha Mamelodi Sundowns, wamemuacha. Mtu ambaye amekaa kwa muda mrefu mpaka hivi sasa Mamelodi Sundowns ni Grant Kekana ambaye yeye hajapata majeraha.
Yes, Grant Kekana.
Lakini Mvala naye alipopata tu majeraha na yeye akawekwa pembeni, anahangaika kurudi kwenye kikosi cha kwanza.
Sio kama timu zetu za Simba na Yanga, mtu anapata majeraha akipona anarudi kwa nafasi yake.
Arudi tena kwenye kikosi cha kwanza. Umeona tofauti uliopo hapo?
Tumeona kwa Pacome imetokea
Ipo hivyo yeye, mtu kama Pacome anaweza kukaribia mechi karibia hata 10 akakosa, akirudi na anafunga magoli mepesi mepesi.
hajacheza, lakini akipona tu nafasi yake hiyo hapo.
Watu wanamsifia kishenzi. Sijui umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo mwisho wa siku unakuja kugundua kabisa kwamba wenzetu wana grade A, wana grade B na grade C. Grade A na grade B ukiileta kwetu sisi hapa Tanzania, grade A, grade C na grade B ukileta kwetu sisi hapa Tanzania ndio unakuta sawa kina Rushine, umeona eh?
Rushine De Reuck.
Wakina Neo Maema, ukileta hapa kwetu sisi Tanzania ndio grade A.
Hao.
Yaani ukiwaleta hapa Tanzania hao Rushine, lakini ukimleta pia wakina Neo Maema, hao ndio grade A ambao kiuhalisia ukiwaleta hapa kwetu sisi wanachachafya. Uwezo wao ni mkubwa, yaani wanakupa wewe kitu bora zaidi na utakutana na mazingira ambayo wao wataishi zaidi kwa kurelax kistar na nini, na ligi yetu haina ushindani huo, mechi ambazo za ushindani unaweza kuzipata kimataifa huko, si umeona vizuri?
Ni wa kawaida sana.
Kwa hiyo obvious watakuja na kuonekana watu wakubwa zaidi, tofauti na ligi za wenzetu. Kwa mfano Mamelodi Sundowns, yaani.